Mama anamletea taarifa Yesu, mtu asiyehusika na mambo ya jikoni.
And the mother tells Jesus, who's not involved in things of the kitchen, they've gone short of the wine.
Wametindikiwa na divai. Nafikiri kama mimi ningekuwa Yesu kaambia sasa inanihusu vipi hapa?
If I were Jesus, I would ask, how does that concern me?
Lakini hakuishia hapo, akasema kama unaweza lolote kuwasaidia, wasaidia hawa watu.
But not end there. He said, if there is anything to help these guys, okay, help them.
Sasa kama inawezekana kufanya jambo, basi fanya kwa ajili yao.
If it's possible to do something, do it for them.
Akaambia nina nini na wewe mama?
He says, what do I have with you, mother?
Kwa sababu saa yangu haijawadia.
Because my time is not yet.
Huu sio wakati wa muujiza.
This is not the time of the miracle.
Lakini wewe unaniletea jukumu ambalo si paswi kulifanya kwa wakati huu.
But will bring me a responsibility that I should not perform this time.
Kuna watu sio wakati wenu wa kuolewa.
Some of you, it's not your time to get married.
Yamkini ulishaupoteza siku nyingi, sasa hivi rehema tu unazihitaji za Mungu.
Peradventure lost it long time ago, but don't look for the mercy of God.
Kuna watu sio wakati wenu wa huduma zenu kuinuka.
Some of you, this is not the time for your ministry to grow.
Kwa sababu yamkini kuna vitu ambavyo vimeingilia na vikala nyakati na majira.
Peradventure, there were things which intervened and ate your season.
Kuna watu sio wakati wenu kupandishwa cheo, wengine yamkini wanatakiwa wastaafu mwakani.
Some of you, this is not the time for you to be promoted. Some of you are going to retire next year.
Kwa akili za kibinadamu si wakati.
For the human man, that is not the right time.
Na haiwezekani kabisa hivyo vitu kutendeka kama vikatokea.
And it's not impossible things to come to pass, although I am rebuked.
Nimekemewa, lakini nawapa siri.
But I'm giving you a secret.
Lolote atakalo waambia fanyeni.
Whatever he commands you to do, do that.
Lolote atakalo waambia.
Whatever he asks you to do, I don't know what to tell you.
Mimi sijui atawaambia nini. Lakini wewe jua ya kwamba nimeshamchokoza katika kiwango ambacho hakuna namna, muujiza lazima utendeke.
But I've said something, there's no way out. A miracle must be performed.
Lolote atakalo waambia tendeni.
Whatever he commands you,
Wakasema ndio hilo. Tunataka tusikie anachosema ni nini.
whatever he commands you to do, do it. They said, okay.
Wakaenda kwa Yesu. Wakasema nafikiri ujumbe umefika kutoka kwa mama yako.
They went to Jesus. I think the message got to her from her mother.
Wakasema yeah, umefika. Akasema kwa hiyo tunakusikiliza mkuu.
So we are listening from you.
Akamwambia sikiliza, kajazeni mabalasi maji.
He said, listen, fill all the flasks with water.
Wakaenda wakajaza mabalasi maji.
They went and filled them with water.
Wamemaliza wakamletea tena taarifa, mkuu, tumemaliza mabalasi yote kabisa maji.
They finished. They brought him information. Man, done.
Akasema okay, it's fine.
All the jars are full of water. He said, sawa sawa.
Tena yale mabalasi yalikuwa ni mabalasi ya kutawazia. Lakini maelekezo ya Yesu, kajazeni mabalasi yote ya kutawazia maji huko mjaze.
A miracle. But the instructions, fill all the jars with water.
Na wakayajaza, na walipomaliza wakamletea taarifa, mwalimu, tumemaliza mabalasi yote yamejaa maji.
And after that they told Jesus, mine, we are done. All the flasks are full of water.
Aambia sawa, tumeelewana vizuri.
Said, okay, now we understand each other.
Kachoteni mpelekeni mkuu wa meza.
Now, take the water and take them to the master of ceremony.
Nafikiri majamaa kama ni walikuwa ni wanasayansi walikuwa wanajiuliza maswali sana.
If those guys were scientists, maybe they asked themselves a lot of questions.
Sasa huyu jamaa tunamnywesha maji ya mabalasini kweli?
Now we make him drink this kind of water.
Hivi akijua atatufanyeje?
If he knows, what will he do to us?
Akijua atatuambia nini huyu?
If he knows, what will he tell us?
Wakachukua maji kama mazuzu.
They took the water like fools.
Ili tukio hili lilikuwa linafanyika kama la watu ambao wamejiondoa ufahamu. Lakini siri ni nini? Lolote atakalowaambia fanyeni.
But the secret was, whatever he commands you to do, that you do.
Wakachukua wakapeleka kwa mkuu wa meza.
So they took the water to the master of ceremony.
Kwa meza alipo testi namna yake akasema, jamani, mambo gani haya mnafanya?
When the man tested it, he said, what the matter of things are these?
Watu wanatengeneza divai mpya wanaiweka mwanzoni. Nyinyi mvinyo imekaa vizuri namna hii, ilitakiwa iwe mwanzoni.
Normally people serve sweet wine in the beginning.
Wakamwambia imetiki. Basi ngoja tukagawe. Mmetoa wapi? Sio kazi yenu. Cha msingi muujiza umeshatokea.
So the important thing is there is a miracle. Where is it from? I don't care.
Muujiza unaweza ukatendeka ikiwa sio wakati wake, ikiwa kuna mtu mtii.
The miracle can be performed prematurely if there is someone who is obedient.
Tatizo tuna watu wengi ambao wanataka miujiza ambao sio ya wakati wake na wamefeli kwenye kumtii Mungu.
The problem is of many people who wish to have premature miracles, but they don't obey.
Kuna watu wanategemea kwamba for you to be a billionaire, a millionaire, lazima at least ufikie uwe mtu mzima.
Some
Kuna saa Mungu anaweza kutengeneza mfumo na miaka 16, miaka 17, lakini umeshaona funguo za utajiri mahali zilipo, if you are truly obedient.
people for want to become a billionaire should be somewhere. But to you, God can make a door for you even when you are 16.
Nikitaka nikupe siri, ningekupa siri. Moja kati ya watu Mungu anaowapenda chini ya jua ni watu watii.
One of the things that God loves on the earth, under the heaven, are the people who are obedient.
Kwa sababu kwa Mungu utii ndio tafsiri ya upendo.
To God, obedience means love.
Mungu hakuoni unampenda kwa kusema.
God does not consider you love him by just saying.
Mungu anakuona unampenda kwa kutii. Anasema mtu akinipenda
He says, if someone loves me, will keep my commandments.
atazishika amri zangu. Yaani kwa tafsiri nyingine, mimi ninatafsiri upendo kama utii.
In other words, that I interpret love as obedience.
So love is direct proportional to obedience.
Hivyo upendo unalingana kabisa na utii.
If you say you love someone, that means you are ready to obey him.
Ukisema unampenda mtu ndio kusema upo tayari kumtii.
If you are not ready to obey a person, that means there is no love.
Kama uko tayari kumtii mtu huyo ndio kusema hakuna upendo.
Nakumbuka niliwahi kufundisha kuhusu utii. Utii sio kufanya vitu unavyoweza.
And remember I taught about obedience.
That's not, no.
Obedience is not doing okay.
Utii ni kufanya vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako. Yaani hautaki, hupendi, hujisikii.
Obedience is doing things above you. You don't feel like, you don't like, truly.
Yaani kwa kweli havikufurahishi, lakini inakulazimu kufanya kwa sababu ndio utii.
They don't make you happy. But you are forced to do because that is obedience.
Hakuna mtu kwenye Biblia Mungu alimpima utii kwa vitu vilivyo kwenye uwezo wake. Mnanisikia wa Tanzania?
There is no one who was tested in obedience for the things within the reach.
Ibrahimu anaonekana ni mtii kwa sababu ya kumtoa Isaka. Si kazi rahisi kumtoa Isaka.
Time,
Jaribu hili yamkini we Mungu amelileta mara nyingi kwa njia tofauti na umeshindwa.
this kind of temptation maybe God brought to you many times, but you failed.
Punga mikono yako namna hii.
Wave your hands like this.
Isaka cha pekee anaambiwa mtoe.
Isaac, the only one, is told, give him as a sacrifice.
Sio darasa rahisi.
That was not a simple class.
Lakini kwa Ibrahimu Mungu anamhesabia ni mtii kwa sababu alifanya kitu ambacho kwa kweli hakiko kwenye uwezo wake.
But to Abraham, it is counted for him obedience because that is beyond his ability.
Kinachomhesabu Yesu pia alinyenyekea na kutii, anasema hata mauti ya msalaba.
What counted Jesus as obedience because of humbling himself and dying, even on the cross.
We call Jesus obedient person
Tunamuita Yesu ni mtii
because of his obey to the cross.
kwa sababu alikubali kutii msalaba.
Sasa utakumbuka wakati wa kuendea msalaba aina ya maombi alikuwa anapiga.
Now remember the time before he went to the cross, the kind of prayer, that if possible, this cup, let it bypass me.
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nikiweza kukimbia Mungu ningekimbia.
If I could run, God.
Lakini nikiangalia misumari iliyo mbele yangu, nikiangalia taji ya miiba iliyo mbele yangu, Mungu anajivunia watii, kwa sababu utii ni alama ya kumpenda yeye.
But when you think about the nails, he thought about the thorn of crown. God is proud of the obedience because obedience is a mark of loving him.
Pigie mwenzako kelele, mwambie utii ni alama ya kumpenda Mungu.
Obedience is a mark to love God.